iPhone 17 ina majanga. Nataka nikujuze ndani ya dakika 5, nikupe na solution. Wana Fuse, it's your techie DJ Sma 255. Hii ni Fuse Tech. Ndani ya dakika 5 nataka nikujuze majanga ya iPhone 17, alafu mwisho nakupa na solution yake. Several times nishasema sana kwa wana Fuse, usinunue product mpya, iwe ni simu, iwe ni gari, iwe ni laptop or anything. Inapotoka mpya usinunue batch ya kwanza, kwa sababu mara nyingi huwa kuna mapungufu. Kinachotokea inapotoka batch ya kwanza, mtengenezaji anapata feedback ya mapungufu yaliyopo, anarekebisha. So kuanzia at least batch ya tatu unakuwa uko safe kwamba yale mapungufu washaanza kuya-address, and hopefully iwe ni ya software ni rahisi kurekebisha, lakini kama ni hardware imekula kwako. Na hata kama kuna warranty na kurudisha, lakini sina inconvenience. Sasa iPhone 17 enter Scratchgate. Apple's iPhone 17 Pro can be easily scratched. Apple wamezengua na ni makusudi, ila the good news, mwisho wa video nitakupa solution. iPhone 17 zina shida ya kuanguka kirahisi, kupata scratch kirahisi. Nikisema kirahisi inamaanisha matumizi ya kila siku ya kawaida, either iko mfukoni kwako, shilingi, funguo vinaweza vikaikwangua, ukiweka juu ya meza kawaida inakwangua rangi. Na hii shida lipo zaidi kwenye iPhone 17 na 17 Pro series, rangi ya orange na blue. Kama nilivyosema, Apple wamezengua, sio kosa lako wewe, kwa sababu wao wanajua vizuri process waliotumia inajulikana, yani it's prone kwa shida hii, nikimaanisha this is a known issue with the electrochemical iodinizing process. Kwa hiyo wanajua kwamba hii process waliotumia, electrochemical iodinizing process, ina tatizo. So it was a design decision Apple knowingly made. Kwa hiyo Apple walijua na wameamua kufanya hivyo. Na shida yake zaidi ni kwenye kona, kwamba hiyo process wanayotumia kwenye kona inakuwa vulnerable zaidi, inakuwa rahisi kukuanguka. Shida namba 2 ya iPhone 17 series. For some reason, Apple didn't add a chamfer, fillet or radius around the camera plateau, and I think it was intentional. So it looks cooler. Kwa hiyo Apple this time ukiangalia 16 kurudi chini huwa wanaweka kiduara ambacho kimenyanyuka kidogo milimita kadhaa juu ya lensi ya kamera ili isikuanguke inapokuwa kwenye flat surface. Lakini this time hawajaweka. Kwa hiyo kioo cha lensi ya kamera kiko nje, kiko uchi. Ni rahisi kukuanguka. So ukiweka iPhone 17 series yako kamera ikielekea chini, huenda ikakukosta. Japo wanadai kwamba ceramic shielding inasaidia, but better safe than sorry. Sasa tuangalie haya matatizo yanamhusu nani. Zaidi ni iPhone 17 Pro na Pro Max kwa sababu ya muundo wake na ile plateau ina edges nyingi, na hiyo ndo sehemu ambayo process waliotumia iko vulnerable zaidi, ina upungufu zaidi. iPhone 17 ambayo kwangu mimi is the best deal katika iPhone 17 series iko salama zaidi pamoja na Air. So nilikwambia nitakupa solution. Solution, tumia cover. Zipo cover aina nyingi na nishawahi kutengeneza makala specifically kuongelea cover. Kuna category kama 17 za cover. Kwa hiyo chagua aina ya cover inayoendana na wewe. Ila sasa cha msingi ni kwenye camera lens. Mjini kuna camera lens protector. Hapa ndo nataka tuwe makini. Kama wewe ni mtumiaji wa kawaida, it's not a big deal. Unaweza ukaweka this cheap quality lens za kawaida. Ila kama wewe unataka ufaidi iPhone yako kwa ubora wake na picha zake na video zake kwa ubora wake, usitumie cheap lens protector, kwa sababu kwanza hata kwenye protection yake ulinzi wake utakuwa mzuri, lakini vile vioo vinapitisha mwanga, vikiwa chini ya kiwango havipitishi mwanga vizuri na havipitishi taswira vizuri. Kwa hiyo vita affect uingizaji wa mwanga, matokeo yake vita affect picha na video. Ila hii ni zaidi kwa watu ambao ni professional. So kama unataka ubora zaidi, hakikisha unatumia camera lens protector zenye viwango. Unazipata wapi hizo? DJ Sma nitakutonya soon. Sasa kuna jambo ambalo inabidi uelewe. Kuna watu wengi hawajui umuhimu wa hili jambo. Watanzania wengi tunaishi kwa kutop up. Utakuta mtu alikuwa na iPhone 15 ana top up kwenda 16, au alikuwa na 16 ana top up kwenda 17. Kwa hiyo simu yako ikiwa imekuanguka kuanguka, inashuka thamani.
hata kama sio kosa lako, kwa sababu muuzaji akinunua na yeye atahitaji kitu ambacho ni mali safi ili aweze kumuuzia mteja, na mteja akienda kwake akikuta imechubuka chubuka inamtia wasiwasi. Kwa hiyo huenda ukawa usijue umuhimu wa hii michubuko mwanzo, lakini kwa nidhamu yetu au utamaduni wetu wa top up, ili swala ni la muhimu sana sana sana, na ninaona watu watateseka sana kwenye kuupgrade kutoka 17 kwenda 18 kutokana na hii michubuko. So wale ambao ndo sasa hivi wananunua simu, ni better we protect tangia sasa hivi, wakati simu bado ni mali safi, simu bado ni mpya, iwekee. And the good thing, kuna covers, ila kama upendi covers, kuna skins. Skins ni sticker ambayo inakuja unaivisha simu yako, kwa hiyo inabaki vile vile. Kuna watu ambao hawapendi covers, inaeleweka, ila kuna skin ambayo unaweza ukaivisha simu yako ikabaki vile vile jinsi ilivyokuja. Hata inapofika kipindi cha top up inakuwa rahisi ku top up, na mnunuzi akiona iko kwenye hali bora, ina maana ataitathmini kwa thamani bora kuliko ambayo imechubuka. So hili ni jambo ambalo inabidi wana Fuse walizingatie, especially sasa hivi iPhone 17 zote zinazokuja ni brand new. Kwa hiyo ukiweza kuilinda simu yako wakati huu bado ni mpya, then kesho na kesho kutwa inapofikia kipindi unataka kutop up au unataka kuuza kwa sababu moja au nyingine, au wewe ni mteja unataka kununua kwa mtu ukakutana na simu yake iko kwenye hali nzuri, then naamini kwamba hiyo biashara itakuwa ni rahisi kufanyika kutokana na hali ya simu ambayo imeikuta. Je, unazijua skins? Kama hujui nitakujuza. Ila kama kawaida nasema ikitoka batch ya kwanza ya product yoyote, kuwa na uvumilivu kidogo, usikimbilie. Ikiwa ina mapungufu utakutana na a lot of inconvenience. Nini maoni yako? Tukutane kwenye comment section. It's your techie DJ Sma 255. Ila unaweza ukanifollow kwenye YouTube channel yangu DJSMA255, that DJSMA255. Tukutane kwenye comment section. Wana Fuse, it's your techie DJ Sma 255. Hii ni Fuse Tech. Njia ya wepesi zaidi na ya haraka zaidi kupata makala yote ya DJ Sma 255 pale anapotoa ni kusubscribe kwenye WhatsApp channel ya DJSMA255. WhatsApp channel ni tofauti na group. WhatsApp channel unapata link. Kila DJ Sma ninapokuwa natoa makala huwa anachukua link na kuiweka kwenye WhatsApp channel, unakuwa unapata updates zote kiwepesi. Njia ya kujiunga ni QR code hii hapa, iscan, itakupeleka moja kwa moja kwenye channel, au tuma WhatsApp message kwenda namba hii 0764124124. Utapokea message na ndani ya hiyo message utaona kuna link. Bonyeza hiyo link, moja kwa moja inakupeleka kwenye WhatsApp channel, alafu subscribe. Bwana Fuse, unaonaje uisaidie channel hii na makala haya yafikie watu wengi zaidi bila kuingia gharama yoyote? Ni simple. Like hii video alafu bonyeza kikengele hichi hapo ili upate updates zote. Na kama huja subscribe, subscribe kwenye YouTube channel ya DJSMA255. Kama ungependa kufanya matangazo, ungependa kuwa sponsor wa Fuse by DJ Sma hapa, tuma message ya WhatsApp kwenda kwenye namba hii hapa 0764124124, tuyajenge. Lakini kama unataka kusupport na kushow love, kutuma chochote kusaidia gharama za uendeshaji na utengenezaji wa maudhui, unaweza ukatuma chochote kwenye namba hii hapa 0764124124. Haijalishi uko ndani ya Tanzania au uko nje ya Tanzania, zote zinafika. Pamoja tunaweza, one love. Kupata updates zangu zingine ni follow Instagram DJSMA255, na ndo jina hilo hilo DJSMA255. Napatikana Twitter, napatikana TikTok na kwenye social media zote.
DJ Sma.